Karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nitakuwa nikikujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo yaliyojiri na yale ambayo natarajia kujiri. Kubwa zaidi ambalo limenipa msukumo kuendelea kukufahamisha kuhusiana na taarifa mbalimbali ni kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wana jambo lao majira ya saa 9 kamili alasiri, ambapo wanatarajia kuweza kukutana katika ukumbi wa Hyatt Regency pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho wanapaswa kukizungumza. Lakini taarifa za chini chini ambazo nimeweza kuzipata ni kuhusiana na kuweza kuzungumzia ishu ya Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hususan kitu kingine ambacho wanataka kukizungumzia ni kuhusiana na ujio wa Moses Phiri ambaye tayari amekwisha kutua Bongo katika dirisha dogo la usajili ambalo lipo tayari kwa ajili ya mazungumzo. Kwa majira ya saa 9 alasiri wanaenda kumtangaza rasmi hao ambao tayari nimekwisha kukudokezea katika wale wachezaji watatu ambao Pablo Franco Martin ameweza kuwachagua ni hao. Miongoni mwao nilokujuza ni Moses Phiri ambaye tayari amekwisha kutoa Bongo kwa ajili ya kuweza kuleta kile ambacho anapaswa kukileta. Lakini kuna Patrick mwingine huyo ambaye tayari wamekwisha kumalizana naye, anatarajia kushuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili ndilo ambalo nilikuwa nataka kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kujiri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa zingine endelea kututazama na kutufuatilia. Tutaendelea kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yanatarajia kujiri na ambayo yanaendelea kujiri katika vikosi mbalimbali, lakini katika sehemu mbalimbali ambazo ni jukumu langu kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamekwisha kujiri. Lakini kuna picha kadhaa zimeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama kwa siku ya leo, na hapa naendelea kuziangalia taarifa mbalimbali ambazo zinazungumzia hii kwamba leo Ijumaa majira ya saa 2 majira ya saa 9 kamili rasmi wanamtangaza tena Clatous Chota Chama kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine akiwa anavalia jezi nyekundu ndani ya klabu hiyo. Nathibitisha kwa 100% kuwa Clatous Chota Chama juzi alikuwepo Tanzania na ile picha iliyosambaa akiwa na mratibu wa Simba Abbas Suleiman zilikuwa ni za kweli na ambazo ni za uhakika kuhusiana na kurejea kwa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunachosubiria hapa ni kumuona tena Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hichi ndicho ambacho Tanzania wengi, wafuatiliaji wengi wa soka wanaendelea kulisubiri hili ambalo litaleta hatima au litaleta mtatanisho baina ya pande zote mbili. Lakini kikubwa zaidi ni saa 9 kamili alasiri Clatous Chota Chama atawekwa wazi kuwa tayari ni mchezaji huru ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani.